Wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia wamepinga vikali agizo la mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA kuwataka kusajili kwenye mfumo wa E-Tims ili kuruhusiwa kuuza miwa yao. Wakulima hao wamesema huenda wakalazimika kung'oa miwa yao na kujitosa kwenye kilimo mbadala kwani agizo hilo litawakandamiza. Mwanahabari wetu Nancy Gichuya na mengi zaidi.
Miwa hata pia si yako, lakini wewe unafanya nini?
Wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia walikongamana eneo la Busibwabo kwenye hafla ya uhamasisha kuhusu mfumo wa ushuru wa E-Tims.
Hiyo *222# itakuelekeza.
Wakulima hao wamedai kuwa mfumo huo utawaletea hasara licha ya wao kuwekeza pakubwa katika kilimo hicho.
Sijui mtasema nini kwa serikali. Sisi watu wa miwa hatutaki mambo ya E-Tims. Tumekataa mambo ya E-Tims. Yes.
Kenya imeleta tayari 440 tons, thousand tons of sugar.
Kuangusha bei.
Sasa hiyo ni kuangusha bei ya nini? Ya miwa. And you just tell them point blank ya kwamba watu wa Busia wote ambao wanapanda miwa wanasema mambo ya E-Tims hawataki.
Na kama wanangoja wabunge wapitishe, what's the hurry of KRA kama bado haijapita bungeni? Hurry yao ni gani? Ndio tumesema E-Tims tawe.
Wakulima wameitaka mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kufafanua mbinu kuratibu kiwango cha ushuru wa mapato ya wakulima wa miwa.
Kuambia kwamba tonnages fulani ndio inataxiwa kwa sababu ni mkulima wa chini, alafu tonnage fulani ndio hawata tax. Hapa hawajatuambia.
Nancy Gichuya, Runinga ya Tandao.